Yes, jina langu naitwa Nicholas John, karibu mwanamichezo mwenzetu. Hii ni CAF Champions League wiki. Tunafanya hivyo kuelekea kwenye mashindano hayo ya CAF. Ikumbukwe wababe wawili wa Tanzania Bara, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja nao Young Africans watakwenda kupeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Simba na Yanga na Data Sport tunakuja na kitu kinachoitwa CAF Champions League Week. Bana, wiki hii ni kuwatazama wao tu wababe hawa. Tutatazama uchambuzi mbalimbali katika timu zote mbili, Simba na Yanga. Mimi leo hii naanza na Nasir Khalfan, tunakwenda kuzungumza hususan kwenye kikosi cha Yanga, jinsi ambavyo yeye anakitazama kuelekea kwenye hiyo michezo. Hizi ni update utazipata kupitia Data Sports. Endelea kuwa nasi, endelea pia kutufurahia, lakini pia endelea kucheza Data Pesa ili uendelee kupata maokoto zaidi. Nasir Khalfan, uko vizuri?
Alhamdulillah, vipi na wewe?
Habari za wakati huu ndugu yangu? Mimi namshukuru Mungu pia niko poa sana mzee.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Safi.
Ndio. Bwana ni Nasir Khalfan huyu, afya yake iko njema kweli kweli. Kama afya ya mtu iko njema basi yuko tayari kukipiga, na hapa ni Data Sports. No bla bla. Karibu upate uchambuzi mzuri kweli kweli, uchambuzi wa kina kutoka kwake Nasir Khalfan. Nasir, mimi nataka tutazame kidogo kikosi cha Yanga. Watu walikuwa wanakisifia sana kabla ya mapumziko ya AFCON. Bana, hiki kikosi hatari hiki kinapambana na timu yoyote Afrika, hata nje ya Afrika. Lakini baada ya kurejea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Yanga ilianza kwa chini sana. Watu wakaanza kukosoa. Bana, inakuwaje hapa na mashindano ya kimataifa yanakaribia? Je, Yanga wataenda kuonyesha ushindani ikiwa wanacheza unga namna hii? Lakini mechi ya mwisho hapa kama vile wamerejea tena hivi kwa kishindo, pila kubwa, matokeo makubwa, watu wakasema yes, sasa hapa tuna cha kwenda kufanya kimataifa. Nataka tuanzie hapo Nasir Khalfan, wewe je, unaona Yanga amesharejea kwenye ubora wao kabla hajawavaa Belouizdad?
Kwa kiasi fulani bado haijawa 100%.
Okay.
Kwa kiasi fulani kuna some positives zimeonekana kwenye mechi yao dhidi ya KMC. Muundo wa timu umerudi ule muundo ambao tumeuzoea. Tumeona viungo wote watatu ambao wameifanya Yanga iwe imara mwanzoni mwa season. Kwenye mechi ya KMC wametumika Pacome, Max pamoja na Aziz, lakini tunaona performance ambayo anaiweka hivi sasa Mudathir Yahya. Kwa hiyo angalau tunaona kuna sehemu ya kuanzia, yani angalau kuna 50-60 fulani, lakini bado haijawa 100%. Nafikiri ukiacha mechi na KMC, mechi ambayo inafuata hapa Jumanne, nafikiri watakuwa na mechi dhidi ya Polisi, itakuwa ni mechi nyingine ya kujiimarisha zaidi mpaka kufikia kwenye mechi hiyo ya Jumamosi ya Belouizdad.
Lakini ni kweli kumbe Yanga walirejea, walikuwa unga sana.
Hawakuwa unga sana, ndio maana hapakuwa na matokeo ya kutisha sana. Wali afford kukusanya hizi alama tatu. Mechi dhidi ya Kagera ndo walidondosha alama 2. Kwa hiyo sio kwamba ilikuwa mbaya sana, lakini haikuwa nzuri kwa level ya Young Africans, hususan ile level ambayo tuliwaona nayo walioanza ligi, na inaeleweka kabisa. Kuna kama mwezi mmoja na nusu fulani hivi ambavyo wachezaji walikuwa hawajapata mechi za kimashindano, kwa hiyo automatically mili inaondoka kwenye ule usharp wake, lakini kadri jinsi ambavyo unapata mechi za kimashindano ndivyo ambavyo hata wachezaji wanaweza wakarudi kwenye hali zao za kawaida.
Ndio. Sasa kwa muda huu ambao umebakia, Nasir Khalfan, unaona Yanga hii inaweza ikaonyesha ushindani mkubwa hasa kwenye huu mchezo ambao utapigwa katika dimba la nyumbani kwao Young Africans, na jinsi ambavyo kikosi chao kikiwa kama vile bado hakijajipata kisawasawa, tofauti na walipoishia kwenye haya mashindano kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes, wanaweza kwa ajili hizi mechi sio kwamba wamecheza vibaya sana, na uzuri ni kwamba wana wachezaji ambao wanajua nini ambacho kinatakiwa ili kuweza kuvuna alama kwenye michezo migumu kwenye ngazi hii ya Champions League.
Ndio.
Sio rahisi. Saa nyingine hata kama upo kwenye huo wakati wako bora kabisa, kama kuna vitu huvifanyi sahihi basi utadondosha alama. Kwa mfano kipindi ambapo wanaenda kucheza mechi yao ya kwanza ya group dhidi ya Belouizdad, walikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Kila mtu alikuwa anafahamu ubora ambao Yanga walikuwa nao kwenye kipindi kile, lakini wakaenda kupoteza kirahisi kabisa goli 3-0. Kwa hiyo hata kipindi hichi wanatakiwa kujua nini ambacho wanatakiwa kukifanya dhidi ya Belouizdad ili waweze kuvuna alama 3. Kwa hiyo ni kweli wachezaji lazima watake responsibility, wajitume zaidi, lakini mwalimu pia awape mbinu wachezaji wao ambao zitawasaidia kuvuna kitu dhidi ya Belouizdad.
Ndio, Yanga ni timu kubwa sana hapa Afrika. Unapoizungumza timu ambayo kwa sasa inazungumzwa zungumzwa, naamini pia Yanga ni miongoni mwao hizo timu. Umezungumza hapa wachezaji wajitume kweli kweli, mwalimu Miguel Gamondi pia afanye kazi kubwa kuhakikisha Yanga inapata matokeo. Mimi nataka tubaki hapo kwa mwalimu, jinsi ambavyo wewe ukikitazama kikosi cha Yanga bado hawajajipata sana kama vile walipoishia. Nini sasa kifanyike ili kuhakikisha kwamba huu mchezo wanatumia hata ukubwa wao kupata matokeo kwenye dimba la nyumbani?
Kwenye mechi ya Belouizdad inawezekana ikawa sio issue ya kujipata sijui nini, ni namna tu ya kujua kudeal na huo mchezo. Michezo mikubwa kama hii saa nyingine huwa inaamuliwa na details ndogo ndogo, baadhi ya maelekezo ambayo mwalimu anaweza akawapa wachezaji wake, bench la ufundi kiujumla, kila mchezaji kuambiwa kwamba battle yako labda kulingana na timu ambayo unakutana nayo itakuwa ni hivi, labda muundo wetu kulingana na timu ambayo utaenda kukutana nayo inabidi uwe hivi.
Yes.
Mfano wakichukua mechi yao waliokutana na Belouizdad walioenda kucheza ugenini, magoli matatu ambayo waliruhusu kwenye njia ya counter attack. Na Belouizdad wanajua kama watafanya hivyo dhidi ya Yanga kuna mianya ambayo wataipata kuadhibu Yanga. Kwa ajili Yanga mara zote wakiwa wana mpira huwa wanabaki masenta back wawili tu nyuma, Baka labda pamoja na Job, then juu yao kidogo anakuwepo Khalid Aucho.
Okay.
Wanakuwa naro katikati kabisa mule mwa uwanja. Kwa hiyo kama unakutana na timu ambayo inatumia counter attack za pembeni mule, unakuwa unawalazimisha wale wachezaji watatu kutanua sana uwanja, na kama mpo watatu maana yake kuna gap ambazo zinapatikana. Kwa hiyo lazima Yanga ajue kwamba kwenye counter attack Belouizdad ndio njia ambayo watataka kuitumia. Watakuwa wamejipanga vipi kukabiliana na hiyo njia ya counter attack. Tunajua Young Africans ni timu ambayo inapenda kufanya pressing. Kwa hiyo wakati wanakupress wewe mpinzani unakuwa unapata wakati mgumu hata kuchomoka kwenye counter attack, lakini Belouizdad wana quality.
Ndio.
Haiwezekani kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90 Yanga watawa control tu Belouizdad. Kuna muda ambao wataupata, watachomoka kwenye counter attack. Muda ambao watachomoka Belouizdad kwenye counter attack, Young Africans watakuwa wamejipanga namna gani kuweza kuwadhibiti kwenye njia hiyo.
Wadhibiti, okay.
Mbali na hapo, timu za Kiarabu zinatumia vizuri sana set play, hii mipira ya kutengwa, wanajua namna ya kuitumia.
Yes.
Kwa hiyo Yanga hiyo ni details nyingine ambayo wanatakiwa wachukue, namna gani ambavyo watakabiliana na Belouizdad kwenye set play. Ufikiri ukiacha hapo ni namna ambavyo wanaweza wakatumia nafasi kwa ratio nzuri. Belouizdad sio KMC.
Yeah.
Mechi dhidi ya KMC Yanga leo kwenye kipindi Anwar alituambia kwenye takwimu zake Yanga alitengeneza chance si chini ya 10, lakini alitengeneza 3.
Ndio.
Na kwenye kipindi cha kwanza kuna chance nyingi sana alizipoteza Mzize. Sasa kwenye mechi dhidi ya Belouizdad inawezekana zisitokee nyingi kama hivyo. Mtakuwa mna wastani kiasi gani wa kuzitumia labda nafasi zenu chache mtakazozipata kuzigeuza kuwa magoli?
Okay. Yote kwa yote, unaona Yanga akipata matokeo kwenye huu mchezo mkubwa ambao kila mwana Yanga anausubiri kwa hamu kubwa kweli kweli na shauku ya kutosha.
Ya, inawezekana japokuwa sio rahisi, sio rahisi kwa ajili timu ambayo anaenda kucheza nayo ni hatari sana. Timu za Kiarabu ni timu ambazo zinajua sana kucheza, unasema kimalengo, kimipango. Sisi Tanzania hapa tunakuwa tuna yale mazoea ya kwamba timu ikija hapa haitoki, kwamba lazima tu atapotea, lakini saa nyingine huwa inatokea mambo yanaenda tofauti. Alishawahi kuja hapa sijui Raja akampiga Simba goli 3 na kila mtu alikuwa haoni hicho kitu kikitokea.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwa Young Africans tena, hatari ya huu mchezo ni kwamba Yanga anaingia kwenye huu mchezo plani yake ikiwa ni moja tu, kupata alama 3.
Kupata matokeo, yes.
Tofauti na hapo hakuna faida ya wao kwenye huu mchezo zaidi ya kuvuna alama 3. Sasa Belouizdad hapo ana luxury ya kuachia Yanga wao watafute alama 3 muda mwingi wa dakika, alafu wao watakachokifanya ni kuchagua moment za kwenda kuwashambulia Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezo ambao ni upo trick sana, ni ngumu sana kusema kwamba uhakika Yanga ataenda kuvuna alama 3, japokuwa uwezekano upo, lakini bado ni ngumu. Kuna trick fulani naiona.
Ndio. Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani.
Nasir Khalfan huyo amezungumzwa kwa undani na ufundi wa hali ya juu, na tunaposema Data Sports no bla bla tunamaanisha sisi tuna watu bwana, lakini sio watu wale wa Mzee Mpili. Sisi tunao watu ambao wanalijua vizuri kweli kweli kandanda. Umepata kusikia mengi na nini hasa Yanga wafanye. Hizi ni updates kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Shabab Riyadh Belouizdad, lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tutaendelea kukusogezea, maana hii ni CAF Champions League Week. Utaipata hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, lakini ukiniita Cisco wala hujakosea. Endelea kuwa nasi, lakini kubwa zaidi bwana, endelea kuenjoy na kufurahia maisha ya Data Pesa. Wengi wanashinda, wengi wanabadilisha maisha kupitia mchezo mzuri kweli kweli wa Data Pesa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.